Jina naitwa Hamisi.
Hamis.
Jina ni moja tu.
Lakini pia kuna mawili na kuna la wili.
Bakari.
Hamis Bakari. Hamis Bakari kesho kwanza ni shabiki wa timu gani?
Young Africans aka Guardiola Bongo.
Young Africa. AKA Guardiola, una kozi ya ukocha? Okay, basi tutapiga story fresh. Kwa mechi ya kesho ilivyo, mashabiki wengi wa Yanga wanaangalia kama ni mechi ambayo nyepesi kutokana labda magazeti yanavyoandika, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii imeonekana wengi wakirusha maneno kwamba sisi waandishi wa habari ndio tunafanya mechi ionekane nyepesi kwa magazeti yanavyoandika, lakini pia vyombo vya habari vinavyoandika mitandaoni. Unadhani ni kweli mechi ya kesho ni nyepesi au ni mechi ambayo inatakiwa Yanga ifanye juhudi za ziada ili kuweza kupita hatua inayofuata?
Mechi ya kesho itamalizwa na mbinu. Young Africans na Al Ahly ya Sudani. Wale mabwana wana uzoefu na hizi mechi. Hata Yanga wana uzoefu nazo, japo walikaa kipindi cha muda hawakutumika huko, walikuwa wakitumika ndani. Ila Yanga imejipanga, sababu Yanga naamini mechi hii wanaichinjia hapa. Kwa ufupi, mechi ishaisha kwa sisi wenyewe Wandewa, mechi tunaimaliza hapa hapa, na ili halina wasiwasi wala halina kusema kuumiza kichwa sana. Yaani huyu ndugu yetu mzigo atakaotushwa ye mwenyewe tayari atakuwa ashaona basi ngome ishakwisha. Kwa sababu Yanga imejipanga na inataka kuleta heshima. Inaonekana Yanga ni timu ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kumfunga Simba tu. Ila sasa Yanga msimu huu itakwenda kupiga hatua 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 na zaidi. Mimi na imani hiyo, na na imani kesho wana Yanga na wana Simba na Watanzania kwa jumla, mpaka inafika saa 1 ni sherehe tu na furaha safi kabisa, hakuna majonzi yote. Hakuna majonzi yote. Yaani hakuna majonzi yoyote.
Nakuelewa.
Sasa haya mambo ambayo unaona sasa hivi watu wanazungumza sana, sijui ile timu, sijui na fulani na fulani na fulani. Mpira dakika 90, mbinu za kocha ndo zinatoa matokeo bora ya kutoa ushindani katika mpira. Uwezi ukaenda na mapambio pambio yako, unaweza ukafeli. Mpira sio mapambio bwana, mpira sio maneno, sio nini. Mpira matukio. Kwanza tuna kocha ambaye kwa nini wanamuita profesa? Watu wanashindwa kuelewa nini maana ya profesa katika mpira. Nabi ana falsafa moja, anapokuwa amesimama hivi, amwangalii Faisal Salum, amwangalii sijui Mwamnyeto, wala amwangalii sijui nani nani, anaangalia wale wachezaji wale ambao wanacheza na timu yake. Sasa anapokuwa anawaconfirm wale, ni rahisi sana kuja kupata matokeo ya kila aina. Sasa anakuja sasa, anavurudi, anakuja kivingine kabisa. Unaelewa? Kocha yote anayebadilisha mfumo mara tatu ndani ya dakika 45, huyo ni profesa. Ni profesa. Kwa hiyo mimi sina shaka na Young Africans. Na hawa jamaa zetu tunawaheshimu, tunawakaribisha hapo, wataona utofauti. Si hatutishiki sijui na wanasema nini ile nini wanasema nini wanasema nani hivi vitisho vyao vya nani wanasema mbinu zao sijui za kupiga mafataki sijui nini. Hayo mambo hayo sisi tushakaribiana nao sana. Unaona? Ni mambo ya kawaida tu. Ila sisi kesho tutawashangaza ndani ya Benjamin Mkapa. Tutawashangaza rangi ya kijani na njano. Nini kinatokea pale ndani ya uwanja?
Sasa umezungumzia swala la Nabi kusoma mchezo na kuangalia timu pinzani zaidi. Unadhani hii ndio huwa inachelewesha matokeo katika dakika 45 za kwanza?
Zile ni mbinu za mwalimu. Na ndio maana unamuona Nabi sasa hivi amekuja kushangaza wadau wengi wa soka nchini. Msimu uliokwisha aliwashangaza watu, na msimu wa sasa hivi kaja kivingine. Kwa nini anatoa matokeo kipindi cha pili ndani ya mechi tatu nne hizi? Ni mbinu za kushinda kuchukua mbinu fulani kwake. Lazima uje kivingine kwa sababu watu ni wengi, wanakuwa wanakufuatilia bila kujua. Endapo atakumeza 3% ya mifumo yako, utakuwa ukiingia unaweza kuwa una fail kidogo. Sasa unapokutana na Nabi, Kwanza jua kuna wachezaji ambao muda wote wanaweza kubadilisha mechi na mbinu nyingi sana. Unapokutana naye Nabi lazima uwe makini.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.